Wadau na wadakuzi, kusema kweli Bahati needs to be stopped kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni very crazy na ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba watu hawajui mapenzi ndio nini. Na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kushare video fulani ambayo imespark reactions kwenye mitandao ya kijamii. Na kabla tuweze kuendelea kwenye video, wacha tuangalie jinsi ambavyo Bahati alicaption hii video ya kwake. Alisema hivi: sipping some wine as I go through your comments and advice on my previous video, naona mnatamani maisha yangu na Diana Marua. Na hii inaonekana ni kana kwamba it's a comeback video ama ni video ambayo Bahati ana respond kwa Wakenya ambao walimcriticize kutokana na his previous video ambapo alionekana akiwa amevalia thong na akaenda kuperform State House. Na kabla tuweze kuangalia that video ambayo iliweza kuraise reactions kutoka kwa Wakenya, wacha tuangalie this one ambayo Bahati anaonekana akiwa with an expensive wine anamiminia miguuni ya Diana Marua, na baadaye hii wine ambayo alikuwa ameimimina pale kwa mguu wa Diana, kuna venye ambavyo inatiririka na kwenda pale kwa grass fulani hapo hivyo, na Bahati anaenda mbele na kuinywa pale, na ni kitu ambacho kimespark reactions na kuonyesha kwamba yenyewe Bahati can do anything kuweza kutrend. Hata kuna fan moja ambaye alienda mbele na kusema kwamba the guy was street kid, he drink hata ni safi. Na kuna mwingine anasema Official Bravo anasema huyu next atakula mafi ya Diana sasa, kwa sababu kitu ambacho anafanya day by day ni kuwashtua Kenya. Wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo watu waliweza kureact pale. Wa kwanza alikuwa Diana Marua, me and you forever we look like this, dunia mapenzi ni yetu tu. Mluo socialite ni pesa substitution leo we. Na kuna huyu anaitwa Mokaya ambaye ni content creator ambaye uimitate kila kitu Bahati anafanya pale, na akasema ha Bahati wacha tu kiredio hii nayo itatushinda. Jerry Mclean, Mathare MP aspirant, Mathare Hospital aspirant. Ana Miss Mweni ambaye ni mkewe Boro Bespoke akasema fundi ni mmoja na mkamba wake Miss Mweni. Samkid Kimwelo, kioo ya jamii siku hizi ni ngono tu kwa kila video. So Bahati amekuwa kitrenda day by day. So kuna hii previous video ambayo Bahati alishare, na kwenye that video alionekana akiwa anavalia nguo ambazo zimetengenezwa na Bolo Bespoke, na cha kushangaza ni kwamba Bahati alisema kwamba alikuwa anataka kufeel free na akavalia katakundu pale. Na cha kushangaza ni kwamba alienda mpaka State House na wakapatana na Ruto ambapo aliperform na pia kaweza kusema kwamba yeye ni mbunge mtarajiwa pale Mathare. Na pia kitu ambacho kinafanya Bahati situation ya kwake kwa wasi ni kwamba kuna another video bado Bahati alionekana akiwa pamoja na mke wake, na kwenye video Bahati alisema kwamba anaumwa na meno, hawezi kutafuna nyama, na akamwomba mke wake Diana Marua aweze kumtafunia na kumwekea mdomo ili tu aweze kumeza pale, na walifanya hivyo, na ni kitu ambacho kilionyesha kwamba yenyewe Bahati na huyu mke wake wanapendana kweli kweli ikifika to that point. Na another video ambayo Bahati aliweza kuspark reactions kutoka kwa Kenya ni video moja ambayo Bahati alionekana wakiwa pamoja na mke wake kwenye gari na walikuwa ka highway pale, na kwenye that video Bahati alionekana akimnyonya mke wake vidole vya miguu baada ya kutoa kiatu pale, na ni kitu ambacho wengi walienda meno kusema kwamba hawezi kukifanya hivyo, lakini kulingana na Bahati yeye haoni big deal, na ni kitu ambacho kiliweza kumweka matatani kwa sababu alionekana ako pale kwenye highway na kitu ambacho alikuwa anakifanya pale kinaendanger maisha yake pale, na ikapelekea kukawa na public outcry ya kusema kwamba wanafaa kamatwa kwa kuvunja traffic law.
Na wadau, una maoni yapi kuhusu Bahati kwenda mbele na kumimina expensive wine kwa miguu ya Diana na baadaye kuinywa?